Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
SHABIKI wa Simba Sport Club wanafurahia ushindi mkubwa kabisa. Ushindi mzito kabisa ambao mtu amefungwa leo. Kwanza ilikuwa ni mechi ya namna gani kwa ulivyoitazama?
Ni mechi nzuri, ilikuwa ni nzuri kuitazama. Tulikuwa tutamani mpira uishe. Mechi ya leo imepigwa utafikiri imechezwa dakika 10, kumbe dakika 90, kwa sababu kulikuwa ni mechi ya kimbinu, mechi ya kiufundi, mechi tamu. Kulikuwa kuna game tactics, tactical, kulikuwa game tactics, kulikuwa kuna ufundi wa hali ya juu sana. Uwepo wa Clatous Chama, Mwamba Lusaka, kama nilivyokuambia mwanzoni, kurejea kikosi umeongeza kitu na leo umemlipa kocha Juma Ramadhani Mgunda. Unaona namna ambavyo alivyokuwa ana alternate Chama, leo amechezeshwa kama winga. Mimi ame surprise. Mwanzoni nikupangia kocha cha 4-2-3-1 nikijua Chama atacheza kama nena namba 10, lakini angalia Juma Mgunda alivyokuwa na IQ kubwa kuliko vile ambavyo tunafikiria. Amemweka Chama kulia, Augustine Okrah kushoto, mbele kamweka John Bocco Rafael, nyuma akamweka Moses Phiri, fimbo ya Musa, katikati akamtia Mzamiru Yasini pamoja na Sadio Kanouté. Wow, what a combination. Unaona jinsi ambavyo walivyozidiwa hawa Ruvu Shooting, wamezidiwa eneo la katikati, walipoteana kabisa. Mtu kama Haruna Chanongo amepotezwa kabisa katikati na mtu kama Mzamiru Yasini pamoja na huyu Putin. Unaona base ya leo ya Simba ilikuwa ni katikati pamoja na beki. Fullbacks zote zilikuwa zinapiga winga, zinarudi kukaba. Zinapiga winga, zinarudi kukaba. Maana yake ni ulikuwa unacheza zile long balls pamoja na short balls. Tunakuja kukabia kwenye flanks. Unanielewa? Kiufundi. Unaona mtu kama Clatous Chama ameweza kudeliver kila kitu ambacho anacho. Na hii ni kutokana na morali kwamba ana ari kwamba amekosa mechi michezo mitatu kutokana na adhabu ya aliyokuwa anatumikia, ya adhabu ya bodi ya ligi, na ameporejea nao alikuwa na kiu kwamba Israeli leo nikiingia nitawaonesha mimi nani. Umeona watu walikuwa garagara kwenye miguu yake. Mwamba Lusaka Chama ni mtu ambaye mpira unamtii. Yaani mpira ukifika mguuni mwake unasubiri maelekezo, wapi uende, wapi ukimbie. Ndio mtu kama Chama. Tunahitaji wachezaji wa design hiyo. Leo ukiangalia Simba imecheza kimbinu sana. Imecheza kimbinu lakini pia imecheza kitimu. Ile chemistry ya mchezaji mmoja mmoja, muunganiko wa mchezaji mmoja mmoja, wamecheza kishirikiano zaidi, sio kibinafsi. Wachezaji wamecheza kiushirikiano zaidi kuliko kibinafsi. Unaona kila mchezaji ameweza kutimiza majukumu yake ipasavyo, hata wale ambao pia kupisha wenzio waliweza kufuata maelekezo ya mwalimu na hatimaye tumepata ushindi wa goli 4, ushindi mkubwa kwa mara ya kwanza. John Raphael Bocco baada ya mwaka mzima kukaa nje, leo anani surprise. Wow, what a player! Anaingia kambani mara tatu. Goli alilofunga la kwanza, lile goli la kwanza amefunga goli katika mazingira magumu sana. Forward beki yao lineup ilikuwa wanne kwenye boxi. John Bocco yupo katikati yao, ana score kwa kupitia kisigino. Mara mwisho lile goli limefungwa na Pele mwaka 1998 kombe la dunia, Pele wa Brazil. Unaona vizuri? Angalia utulivu wa na John Bocco. Pasi mbili ametumia vizuri chance mbili akascore. Wow, what a player. Kafunga magoli matatu katika mazingira magumu. Angalia Mwamba Lusaka ambavyo ameweza kutumia zile nafasi. Penetration pass ambazo zimeenda kwa John Bocco. Penetration pass mbili na zikazaa magoli. Unaona mtu kama huyu Kanouté amecheza kwa nafasi yake ingawa ametoka mapema kutokana na majeraha. Angalia backs zangu Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala alivyokuwa anapanda anashuka, anapanda anashuka, timu ikishambulia anapanda kwenda kupiga cross ambazo zilikuwa ni threaten kwa upande wa Ruvu Shooting. Angalia Shomari Kapombe alikuwa akikimbia akirudi kukaba, akikimbia akirudi kukaba, anakuja anaongeza. Ina maana eneo la katikati pale juu kuna high block ulikuwa anacheza na watu watatu. Alikuwa anacheza Augustine Okrah, Moses Phiri pamoja na huyu Zimbwe Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ukimwangalia katika mfumo ambao alikuwa una alternate hivyo.
Mlikuwa mkilalamika kwamba safu ya ushambuliaji ya Simba ni kama imepoa, safu ya ushambuliaji ya Simba ifanyiwe maboresho. Lakini leo John Raphael Bocco amerejea, El Captain amefunga magoli matatu. Je, tuendelee kusema kwamba Simba inahitaji kuongeza mtu pale kati au ndo shida imemalizika, ni swala la Bocco kupewa nafasi tu na muda?
Hapana, kiufundi shida haijaisha kwa sababu John Bocco ni mmoja. We need more than John Bocco. Tunahitaji John Bocco wengi tuwe nao kwenye kikosi. Ili azifu kama inatokea amepata majeraha yuko nje, yeye anaweza kaingia mtu mwingine akafanya kile ambacho kifanya. Au kama yeye anatumikia adhabu kama mwingine anavyotumikia kama Chama, tupate ambaye anaweza kufanya majukumu kama yale. Kwa hiyo tunahitaji safu line na number 9 striker aweze kupatikana mwingine ambaye atafanya kazi kubwa kama hii anayofanya ni Bocco. Unaona vizuri? Unaona leo ameaminiwa na mwalimu, ameanza, ametuonyesha. Ndio tunataka hivyo. Chance 4 unapata 3. Chance 2 una score zote mbili. Leo amepata chance 4 John Bocco atumia 3. What a player. Tunataka watu kama hao. Kwa hiyo si kwamba kwa sababu leo tumepata ushindi mnono kwamba tayari Tatizo limeisha. Hapana, tatizo is there. Tunaye mtu mmoja, hatuna kumtumania mwingine. Tunahitaji mtu mwingine ambaye atakuwepo wa ziada ili acheze pale mbele kwa ajili ya kufunga tena.
Ikitokea mtu akasema sasa kwa matokeo haya leo umeshinda goli 4, michezo miwili nyuma ni kama matokeo yalikuwa hayafurahishi nyinyi mashabiki. Akitokea mtu akasema sasa ni kweli Simba sasa ni injini yake ni Clatous Chota Chama, unaweza ukampinga?
Ndio maana tunataka tuhame huko. Kama si timu kubwa na timu bora, hatuwezi kudepend mchezaji mmoja, lazima tuwe na mbadala wa Chama. Chama akiwa nje ya uwanja kwa any means, akiwa kwa majeraha au kwa kutumikia adhabu, tuwe na mchezaji ambaye akicheza ndani anatoa matokeo zaidi ya Chama. Sisi ni klabu kubwa, tunakwenda kucheza mashindano makubwa ya kimataifa, klabu bingwa Afrika group stage Januari hapa. Lazima tuwe na mchezaji ambaye ni mkubwa zaidi ya Chama au mwende kaliba ya Chama, ili Chama asipokuwepo tupate matokeo kama haya. Kama tuna timu kubwa, lazima tuwe na design hiyo, akitoka kitu kinaingia kitu. Sio nzuri?
Kevin Mandla ametambulishwa kama kocha wa viungo kwenye mchezo wa leo. Umeionaje viungo vimekaaje, wachezaji utimamu wa mwili ukoje labda tokea kocha mpya Kevin Mandla alivyotangazwa?
Nilipiga kelele sana kwamba kulikuwa kuna eneo ambalo viongozi walikuwa hawajaliangalia, walikuwa wanalijua, lakini kulikuwa kuna eneo ambalo walikuwa wamechelewa kufanya maamuzi. Ni eneo la fitness coach au fitness area. Leo umeangalia baada ya kuwasili huyu Kevin Mandla, siku chache tulizofika, angalia utimamu wa wachezaji moja moja leo. Muangalie Augustine Okrah, alikuwa akipigwa push, unaona anarudi kwenye line kwa sababu physically ameandaliwa kwa ajili ya nini? Ya kupambana. Kwa hiyo amekaa siku chache, je, kama mwezi tutapiga goli 10 mtu hapa. Kwa hiyo umuhimu wa fitness area au fitness coach ni very important kwa timu kama kubwa kama hii, na ndio maana leo unaona kila mchezaji alikuwa tayari na utimamu kucheza mechi ya leo.
Shukrani sana.
Shukrani sana. Imepigwa utafikiri imechezwa dakika 10, kumbe dakika 90, kwa sababu kulikuwa kuna ni mechi ya kimbinu, mechi ya kiufundi, mechi tamu. Kulikuwa kuna game tactics, tactical, kulikuwa game tactics, kulikuwa kuna ufundi wa hali ya juu sana. Uwepo wa Clatous Chama, Mwamba Lusaka, kama nilivyokuambia mwanzoni, kurejea kikosi umeongeza kitu na leo umemlipa kocha Juma Ramadhani Mgunda. Unaona namna ambavyo alivyokuwa ana alternate Chama, leo amechezeshwa kama winga. Mimi ame surprise. Mwanzoni nikupangia kocha cha 4-2-3-1 nikijua Chama atacheza kama namba 10, lakini angalia Juma Mgunda alivyokuwa na IQ kubwa kuliko vile ambavyo tunafikiria. Amemweka Chama kulia, Augustine Okrah kushoto, mbele kamweka John Bocco Rafael, nyuma kamweka Moses Phiri, fimbo ya Musa, katikati kamtia Mzamiru Yasini pamoja na Sadio Kanouté. Wow, what a combination. Unaona jinsi ambavyo walivyozidiwa hawa Ruvu Shooting, wamezidiwa eneo la katikati, walipoteana kabisa. Mtu kama Haruna Chanongo amepotezwa kabisa katikati na mtu kama Mzamiru Yasini pamoja na huyu Putin. Unaona base ya leo ya Simba ilikuwa ni katikati pamoja na beki. Fullbacks zote zilikuwa zinapiga winga, zinarudi kukaba. Zinapiga winga, zinarudi kukaba. Maana yake ni ukiwa cheza zile long balls pamoja na short balls, tunakuja kukabia kuna flanks. Unanielewa? Kiufundi. Unaona mtu kama Clatous Chama ameweza kudeliver kila kitu ambacho anacho. Na hii ni kutokana na morali kwamba ana ari kwamba